Tunapokosoa wale viongozi ambao wanashikilia mamlaka, tuwe tunasema ukweli na tuangazie yale mambo ambayo yanahusu mwananchi wa kawaida.
Ndio.
Naam.
Na tukiwa tu hapo bado Cosmas, kuna wale na ambao tayari wameteswa na uongozi ambao ulioko na uongozi ambao uliokuwa, na wengi wao bado ama wengi wa Wakenya wanahisi kwamba ikiwa tunataka kuenda kwa hii njia, wengi wako na ile wanaongopa, wanahofia maisha yao, ndio wanataka kuongea, lakini wanauliza kwamba nitajitokeza nichukuliwe.
Naam. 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 Wapo ambao ni woga sana na ni kawaida sana kwa kila mtu ambaye anataka kuishi maisha marefu kuwa na woga.
Ndio. Ndio.
Huwa tunasema mnyama yeyote ambaye dunia hii anaongozwa na woga huishi maisha marefu.
Ndio.
Na wale wanaume ambao ni wanawoga zaidi ama wanawake ndio ambao huonyesha kaburi za wale walikuwa mabingwa wakiwa dunia hii. Kwa hivyo unapokosoa hii serikali ni vizuri uwe na werefu na usipite mipaka sana na usitusi kiongozi yeyote.
Ndio.
Kwa hivyo kile ambacho kitasaidia na ili wanaharakati wawe na uhuru vizuri wa kuongea ama wa kutetea wananchi, ni vizuri wale wanaharakati watumie lugha ambayo iko na heshima, lugha ambayo iko na busara, lugha ambayo pia si ya matusi, na lugha ambayo ni ya upole, na lugha ambayo si ya kuharibia wengine majina.
Ndio. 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 Yes. Yes.
Kwa hivyo wanaharakati pia ni vizuri watafute lugha ya kukosoa hawa viongozi. Nao viongozi mkikosolewa, msihisi kana kwamba mnakwazwa ama mnabezwa ama mnaharibiwa majina.
Yes. Ndio.
Ni vizuri muwe na ngozi ambayo si ngozi ya kupenywa rahisi na matusi. Na kiongozi yeyote anapaswa kuwa na roho kubwa sana, roho ya kusamehe, roho ya kusikiza, na awe mtu ambaye akikosolewa anajengwa.
Ndio. Ndio.
Huwa tunasema ukitaka kuwa kiongozi mzuri hapa nchini Kenya ama dunia mzima, huwezi kuwa kiongozi ambaye umekamilika.
Yes.
Uwe kiongozi ambaye unasikiza mapungufu, si kusikiza sifa.
Yes.
Viongozi ambao wanafurahia kusifiwa peke yake ni viongozi ambao wamepotea njia na hawana nafasi kwa dunia ambayo tunaishi sasa hivi.
Yes.
Kwa hivyo wakubali kukosolewa, na wakikosolewa wafanye yale mambo ambayo yanamsaidia Mkenya, si mambo ya kufinya Mkenya, kwa sababu Wakenya wengi, Wakenya zaidi ya milioni 22 kila siku wanaamka wakifikiria mambo mawili.
Yes.
Anafikiria atafanya kazi wapi na jioni akifika nyumbani atakula nini.
Yes.
Kwa hivyo ule umaskini ambao tunao hapa nchini Kenya ni umaskini ambao hauruhusu kiongozi yeyote kutusi Wakenya ama kuwaona kana kwamba ni kama hawatoshi boga ama kuwaona wakiwa wajinga.
Ndio.
Ni vizuri kama viongozi tuwe na lugha ya kujenga Wakenya, tujenge imani kwa Wakenya, tuwapatie mawaidha ya kwenda mbele na tuangazie yale mambo ambayo yanahusu Mkenya. Kwa hivyo mambo ya matusi na viongozi ni mambo ambayo yamepitwa na wakati.
Ndio.
Wakenya ambao walilala njaa, hamna matusi yeyote dunia hii itakuja kumwekea mkate kwa meza.
Ndio.
Kwa hivyo Wakenya waambiwe yale mambo ambayo yanawasaidia, si matusi.
Ndio.
Naam.
Ndio. Na bwana Cosmas, najua wengi wa Wakenya kwa sasa wanatazamia wale viongozi ambao tuko nao, viongozi ambao labda wanatarajia kuchagua mwaka wa 2027 ukiwemo mmoja.
Naam. Naam.
Ni njia gani haswa ambayo ni njia inafaa ambayo viongozi wanafaa waangalie ambao wana kampeni watumie njia gani kuhakikisha kwamba Wakenya watawaamini, Wakenya watakuwa na hakika na wao, na Wakenya wataona enyewe tukiweka huyu kiongozi katika uongozi ambao anautaka, mambo itakuwa sawa kwetu kama wananchi.
Naam. Naam. Ni vizuri kama kiongozi yeyote atagombania kiti chochote, kiwe ni kiti cha udiwani ama useneta ama ungavana ama hata urais ama uwakilishi wa kike.
Yes. Yes.
Ni vizuri kiongozi yeyote ambaye atagombea kiti atafute lugha ya kuzungumza na Wakenya. Na cha kwanza kabisa, kiongozi yeyote anagombea kiti asitoe ahadi kupita kiasi. Unajua kuna wengine wanatoa ahadi mingi sana na ahadi ambazo zimepita mipaka. Ni kama rais tuliye naye mamlakani, Dr. William Samoei Ruto, alitoa ahadi 281, 281 promises wakati alikuwa anaomba kiti, wakati alikuwa anapiga kampeni.
anapo kampeni,
Na kati ya zile ahadi zikiwa 241, 281, sisi huwa tunahesabu kila siku zile ambazo wametimiza ni ahadi 14. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba zile ahadi ambazo alikuwa anatoa za kuambia makanga, eti makanga ambaye anafanya kwa matatu, eti atanunua gari yake, huo ulikuwa uongo. Mama mboga alikuwa anaambiwa atafungua kampuni. Vijana walikuwa wanaambiwa atapata kazi. Kwanza hii serikali ilikuwa inasema vijana zaidi ya milioni 3 watakuwa wanapata kazi kila mwaka. Vijana, idadi ya vijana ambao wamepata kazi kufikia sasa hivi, miaka 4 iliyopita, ni vijana 162,000, 162,000 ndio ambao wamepata kazi. Na hapa nchini Kenya, kwanza sana sana hapa Nairobi, idadi ya watu ambao wanaishi hapa Nairobi ni milioni 7. Wale ambao wako na kazi hapa Nairobi ni milioni 3. Wale ambao hawana kazi hapa Nairobi ni milioni 4. Kwa hivyo tunaambia wale milioni 4 ambao hawana kazi hapa Nairobi waende nyumbani. We need productive people. Waende walime nyumbani, waende watafute kazi nyumbani, kwa sababu wale wameachwa nyumbani ni wale vikongwe, bikizee.